Tunaenda kwenye uchaguzi na mshikamano. Uchaguzi usiwe kigezo cha kwenda kutugawa. Sitarajii tunapokwenda kwenye uchaguzi wakajitokeza watu wakaja kutumia fedha kama sehemu ya rushwa, vyombo vya dola vipo, wakaja kutumia dini, ukabila kama sehemu ya kigezo cha kuchaguliwa, chama kipo kitachukua hatua. Wakaja kutumia umaeneo, safari ni sisi upande wa huku, nyi wa huku mmetosha, tupo, tutachukua hatua. Maana na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni mjumbe wa maadili. Kwa hiyo tufanye siasa safi, tufanye siasa isiyoleta mipasuko katika jamii. Kiongozi atakayepita katika misingi niliyoitaja atahudumia wananchi kwa kuwabagua. Kiongozi atakayepita kwa pesa, itabidi pesa aliyoitumia aende kuirejesha kule alikoichukua. Kiongozi aliyepita kwa udini ataamini dini yake ndio imemsaidia, atahudumia watu wa dini yake. Kiongozi atakayepita kwa kabila ataamini makabila mengine hayana msaada kwa sababu ya kabila lake limemwezesha kufika pale alipo. Kwa hataweza kuprovide uongozi wa pamoja na hataweza kuhakikisha tunapiga hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, tusikubali jambo hilo likafanyika. Twende tukaeleze mafanikio yetu, twende tukaeleze namna ambavyo tumefanya kazi kwa miaka 5 kwa ushirikiano, kwa utulivu, kwa amani, ili wananchi wetu watupime kwa yale ambayo tumeyafanya katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, na uhakika tukifanya hivyo hatutakuwa na shida. Iko tabia ya baadhi yetu, sijai kuisikia sana Handeni, lakini iko tabia ya baadhi ya wanasiasa kupenda kupangana pangana safu. Panga safu hii, sijui mwenyekiti uligombea na watu wangapi kwenye kata yako, au mwenyekiti uligombea na wangapi kwenye halmashauri kwa mwenyekiti. Kwa hiyo iko tabia hiyo ya baadhi ya watu wanahisi fulani anaweza kugombea mwenyekiti. Mama Bembe amekuwa makamu mwenyekiti muda mrefu, huenda anataka asogee kiti cha katikati hapa, anaanza kupigwa chini kwenye kata yake. Msiruhusu huo mtindo. Mkiruhusu mtindo wa kupangana, mtu anakaa na wapanga panga hivi, mtakuwa mmejenga misingi ya kugawanyika. Na misingi ya kugawanyika, siku akishamaliza kumpanga yule, anahamia kwako kupanga, kwa sababu anajua kabisa kwamba kesho na kesho kutwa unaweza kumgeuka. Kwa hiyo niombe sana mwenyekiti na chama changu kisiruhusu hiyo tendency.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa machache tu ni kwamba nachukua nafasi kwanza kuwashukuru waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya mpaka msimu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba kwa wilaya ya Handeni mpaka sasa hivi hata umeona kwenye taarifa hii ya CAG kuna sehemu amezungumzia mambo madarasa, lakini tulifanya kazi kubwa sana na wenyewe waheshimiwa madiwani akisimamia huko, wamejenga madarasa mengi ya kutosha, na ndio wilaya ambayo katika wilaya yako ya mkoa wa Tanga tunaongoza kwa maboma mengi na tunaendelea kuyamaliza. Kwa hiyo nakuahidi kwamba katika eneo hili tutaendelea kufanya vizuri kwa ushirikiano pamoja na waheshimiwa madiwani. La pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kama wilaya ya Handeni tunakupongeza sana kwa juhudi kubwa ambayo umeendelea kuzifanya pamoja na uongozi wa mkoa, hasa kutusaidia ili tuweze kuingiza mapato katika halmashauri zetu katika wilaya yetu ya Handeni. Tumeshapanga kikao kutekeleza maelekezo yako na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wiki ijayo tukutane wadau wa mkonge katika wilaya yetu ya Handeni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa wilaya ya Handeni sasa wanalima zao la mkonge ambalo lina soko kubwa la dunia, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulitoa maelekezo na tunashukuru kwamba ulisimamia pia kuhakikisha kwamba tunapata zile sheria ndogo ndogo bylaws. Sisi tulipokea na nawapongeza waheshimiwa madiwani Kwa maelekezo yako alipitisha haraka sana, tukakurejeshea wewe, na sasa mbele yako natangaza kwamba tumeshaanza kufaidika na fedha hizo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza kwanza kwa juhudi zako. Nilikuwa naangalia ile kasi tangu unakwenda kwenye ile sheria ndogo ya mkonge, jinsi ilivyoanza ghafla ukatuletea sisi tukaichakata kuja kwako kwenye RCC pale mpaka ikaenda Dodoma ikarudi, muda ulikuwa ni mfupi mno, lazima kulikuwa na mkono wa mtu pale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana. Na sisi watu wa Handeni tuseme kwamba hatuzungumzii njaa. Tukizungumzia njaa Handeni unatupongeza miogo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unahusika sana wewe. Tumeunga mkono juhudi zako. Tunaweza kusema umeumudu mkoa wa Tanga vilivyo. Tulikuwa tunabaki kwenye maeneo fulani fulani, lakini umeturudisha kwenye mstari na sisi tumekuitikia. Karibu sana Handeni, Handeni ni kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tu niseme machache kwamba mwakani sisi tutauza korosho. Tulipata miche ya mikorosho zaidi ya miaka 3 iliyopita. Wataalamu wetu wanatuambia itachavusha mwezi wa 7 itakuwa na maua, na tumejiandaa hapa. Tumewaambia waandae, waunde AMCOS mapema kabisa, zile korosho zisije zikauzwa rejareja kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tunajiandaa hivyo na wamejiandaa kwa pembejeo kuwatembelea wakulima wote kuhakikisha kwamba mikorosho ile kwa uzalishaji ule wa kwanza inazaa, inaleta tija.
Na pembejeo walete.